Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ambacho sasa hivi ni issue kwenye timu kwamba sasa hivi wanacheza mechi, posho zao za mechi zote tayari walishapewa toka juzi, sijui kama kuna bonus wameshalipwa. Kwa maana yake wamekuwa na kuwa na deni kubwa zaidi kuliko wao kuwa na deni kwa watu wengine. Wana deni la taasisi, wana deni la Watanzania, wana deni la marafiki zao, kwa wanakuwa na deni kubwa. Kwa mimi nihakikishia kwamba na wenyewe wanajua thamani ya timu ya taifa, lakini wanajua umuhimu wa mechi dhidi ya Sudan. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kuna kitu ambacho hakikuongelewa hapa. Kuna matukio mawili makubwa yanafanyika pale karibu kwa siku ya Jumapili. Tuna tukio vile vile, sisi ni kama nchi ni hosti wa tukio la utamaduni ambalo linafanyika Tanzania, ambalo litahusisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni tukio kubwa. Sikio pale uwanjani kutakuwa kuna issue za nyama choma, nyama za porini, kutakuwa kuna vibanda, vitu vya kacha na nini. Kwa hiyo ule utamaduni wetu wa kwenda uwanjani saa moja kabla ya mechi na uomba ubadilike. Tujitahidi tufike mapema. Hata mimi mara nyingi huwa naenda uwanjani mwenyewe mwenyewe, lakini wiki hii nasema na mimi tena na familia, watoto waende kula nyama za porini kidogo, tembelee vibanda. Tuanze kujenga utamaduni kwamba tunapoenda kuangalia mechi iwe kama outing, kwamba wewe na familia yako. Ni utamaduni ambao ndio wenzetu walioendelea wanaofanya. Kwa hiyo ukifika mapema, hata zile fujo, vurugu za kusukumana kuingia kuwahi wakati tunafunga goli la kwanza, wewe bado uko nje, itakuwa zimeondoka. Ina faida kubwa. Tukiwa tumeujaza uwanja wakati timu yetu inaanza kufanya warm up, ina thamani kubwa kuliko kuanza kujaza uwanja wakati mechi.
Jamani, mimi bado kilio changu ni kwa kina dada. Wakati Taifa Stars wanacheza na Burundi, tuliona wasichana wa dada walikuwa wengi sana uwanjani. Sasa hivi sisi hatuvai vipenzi. Najua hapa hatuko kwenye usoka like kuna Yanga Simba, lakini mwisho wa siku tunataka siku ile uwanja upendeze. Like, nataka wakina dada wapendeze. Yaani tupie kitu chako kile fulani vya amazing, onyesha kitu ambacho Mungu amekupa. Twende uwanjani tukaangalie mpira, tuweze kushangilia Taifa Stars. Au sio jamani? Hilo ndio likubwa, lakini pia nahamasisha pia waandishi wa habari, wasanii, bado tunaona watu wamekuwa wakijitoa kuja uwanjani, especially kina dada. Kuna wasanii wengi wa kike jamani ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry, ambapo watu wengi wanataka waone pia uwanjani kuja kushabikia mpira. Kuna kina Nandy, kuna kina Ruby, umeelewa, kuna kina Lulu Diva, umeelewa? Au wote tunawataka na wenyewe waje uwanjani waangalie mpira. Lakini kina dada wote mlioko nyumbani, natamani sana siku ya Jumapili tukutane uwanjani tuendelee kuishangilia Taifa Stars. Zile tochi ambazo ziliwasha siku ile uwanjani, mimi nataka nizione tena kama zote. Ile hype nataka nisikie zile hizo zote nataka nizisikie uwanjani. So mimi
Kama na kampuni aliyoitaja mdogo wangu Pasco, yako makampuni mengi nchi mengi sana, wanunue angalau tiketi 200 200 300, kampuni ikinunua 200 300, ni namna ya kuhype na wao wanapata matangazo. Tuko tayari sisi kutumia media zetu na social media zetu kuona kama kila kampuni ambayo itanunua walau tiketi 100 tukawapa hiyo airtime, tukawapa tukawatangaza, wasaidie kupeleka katika mavikundi, mashuleni na makampuni yako mengi ya insurances, banks, kuna makampuni ya kila aina. Haina maana hii, sio kwamba ina maana wao wanajitangaza, lakini maana yake ni ku hype hiyo mechi, kuonyesha nchi nzima sasa tuko kule. Mimi kama balozi wa ASA, sisi tutanunua tiketi nadhani 1000 na tutakwenda tutagawa kwa watu wetu waende mpirani, na tutaangalia namna gani ya kusaidiana kamati ya wanahabari katika kuonyesha umoja, namna gani tutakwenda kwa pamoja mechi ya Khartoum. La mwisho ni waombe washabiki wetu, kuna kitu kinanifurahisha sana siku hizi mpirani. Unakuja mpirani huoni yale mambo ya Uyanga na Usimba when it comes kwenye national team, kwamba akizima Nyoni au akikosea Nyoni yani uwanja unashangilia upande wa huku, akikosea Yonda anashangilia upande wa huku. Siku hizi hilo alipo. Limenifurahisha sana juzi wakati wa mistake.
Subscribe MCL Digital.